Mwanadamu kumtumia jini, je, yafaa au haifai? Kwa sababu Dr. Sule kaambiwa na makosa, na mimi namuunga mkono yeye kwa hili. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu mwazima wa afya popote pale mlipo. Naam, katika siku ya leo nataka kuleta maudhui ambayo imezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, mpaka na mimi mwenyewe nimeingia wasiwasi kwamba labda ufahamu wangu kumbe mimi nina makosa. Lakini vitabu tukivisoma mbona vimeandika kwamba hili jambo linafaa? Sasa naleta maudhui hii ili mashekhe mzidi kufungua vitabu mtwambie, au vitabu tunavyovifahamu sisi vina makosa au ni vitabu feki, ili tujue kuliko kukaa hivi hivi kunyamaza. Kuna swala ambalo amelizungumza sana mhadhiri mmoja maarufu sana, si vibaya nikimtaja, Dr. Sule, lakini mashekhe wengi wameongea, na mimi nataka kuongea vile ninavyojua. Kama ni makosa mtuambie, msituache hivi hivi, kwa sababu Dr. Sule kaambiwa na makosa, na mimi namuunga mkono yeye kwa hili. Ni jambo gani? Istikhdamu al-insi liljinni, yani mwanadamu kumtumia jini. Je, yafaa au haifai? Mwanadamu kumtumia jini yafaa au haifai? Mimi nitazungumza maneno ambayo siyo yangu mimi, yako kwenye vitabu tena vya mashekhe wakubwa wanaokubalika dunia nzima, wanakubalika na Ahlu Sunnati wal Jamaa, wanakubalika na Salafi, wanakubalika na watu wote. Kuna kitabu kimoja nitakitaja baadaye katika maudhui itakayokuja, lakini ni cha shekhe mkubwa, alafu ameyazungumza maneno, kaandika maneno mle ya shekhe mkubwa. Huyu shekhe hapa nitamtaja. Anasema hivi katika hiki kitabu: waqad dhakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anna istikhdama al-insi liljinni lahu thalathu halat. Ametaja kwamba huyu shekhe wa Uislamu Ibn Taymiyyah ni shekhe mkubwa sana, watu wanamfahamu kwamba mwanadamu kumtumia jini kuna hali tatu kwa mwanadamu kumtumia jini. Kuna stage hizo tatu amezizungumzia, akasema alhalatu ula, hali ya kwanza ni kwamba hakuna ubaya kumtumia jini. Ni kumtumia kwa mambo gani? Kipindi kinachokuja nitakuja kuweka wazi zaidi, lakini hapa nataka kusema kwamba hili jambo linafaa kwa mujibu wa kitabu hiki nilichokisoma cha huyu shekhe mkubwa, na nitakuja kukitaja kwamba mwanadamu kumtumia jini kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kunafaa kumtumia jini, nitakuja kuliweka wazi. Alafu sehemu ya pili huyu shekhe asema fahiya jaizun bisharti, ni kwamba hili jambo linajuzu lakini kwa sharti. Sharti hipi? Nitakuja kulielezea katika kipindi kijacho, maana leo muda si rafiki kwangu. Alhalatu thalitha, hali ya tatu ni haramu kumtumia jini, ni haramu. Na katika hili jambo la uharamu kuna mambo huyu shekhe amezungumza, Pia tutakuja kuyazungumza. Kwa hiyo ninavyojua mimi niko na muunga mkono Dr. Sule kwa maneno tu ya kusema kwamba kumtumia jini, mwanadamu kumtumia jini inafaa. Sasa kumtumia vipi tutakuja tuweke sawa baadaye, kwa sababu hapa nani mahalu shahidi ni hapa kwenye kumtumia jini inafaa au haifai. Kwa hiyo huyu shekhe amesema kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kuna hakuna ubaya, hakuna tatizo, ina maana inafaa. Na sehemu ya pili ushehe akazungumza kwamba inajuzu, ina maana pia kwamba inafaa. Na sehemu ya tatu akazungumza ni haramu. Lakini uharamu wenyewe pia kuna uharamu kwamba kuna ni shirki au sio shirki, ni waasi tu na kupata madhambi. Tutakuja kuweka sawa siku nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka tufahamu kwamba faljinnu fihim sulahau walubadu wazuhadu walulama, majini kuna wema, kuna wenye kufanya ibada kweli kweli, na kuna ambao wameipa nyongo dunia kweli kweli, wao wanaangalia akhira yao, dunia hawana mpango nayo. Alafu kuna wengine katika majini ni wana wa chuoni, na haya yako wazi katika vitabu vya nani vya Uislamu, yako wazi. Na kuna vitabu muallafatu dhakara alulamau haula hadhihi alqadhiya, na vitabu wanawachuoni wametaja kuhusiana na kadhia hii. Almuhimu tujisomee, lakini mimi nazungumza hapa sio kuwa challenge wale mashekhe, ambao wamesema haifai. Nazungumza hivi ili wanifuatilie na mimi wanaambie kwamba hicho kitabu Baba Kiruasha ulichokisoma hayo ni makosa, au kama kuna hikma fulani ya kusema hivi. Sisi wengine si mashekhe, ni kina Baba Kiruasha. Lakini mimi msimamo wangu mpaka sasa hivi ni kwamba mwanadamu kumtumia jini inafaa, na wametumika wakati wa maswahaba pia wametumika. Nitakuja kutoa dalili kipindi kijacho inshallah, lakini sisemi hivi kwa kumchallenge shekhe yoyote, nasema hivi ili wayaangalia maswala ya kimakini kwa umakini, alafu watuambie Baba Kiruasha bwana, hapo hukuyaelewa hayo maneno, kwa sababu kitabu kimeandikwa Kiarabu, mimi si Mwarabu, sijui Kiarabu, hivyo tumesoma tu sisi. Kwa hiyo yawezekana misemo ilivyokuja sikuelewa, twataka tufahamu zaidi. Wengine wana ile kuvumburuka tu kwamba haifai haifai, lakini hoja za uhakika watu hawana, kwa sababu majini ni ndugu zetu, majini ambao ni Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Sasa hawa waumini ambao ni Waislamu sio ndugu zetu, ni ndugu zetu. Na kuna visa vingi vimetokea kwa kina Aisha huko majumbani kwao, wamewaona hao majini wakiwa katika sura za nani za nyoka. Tusomeni vitabu, lakini wallahi nimepata fursa nzuri ili iniweke mahala pazuri, kwa sababu kuna mambo yanajitokeza, inakuwa ni sababu ya mtu kupata ule uhakika wa mambo, kujua na mambo yalivyo, wala sio mahala pa kuradi, wala nami si mradi mtu. Nataka ufafanuzi, kumfuata shekhe mmoja mmoja siwezi, nataka nitosheke, maana mashehe huyu akaongea hivi, huyu akaongea hivi. Mimi hivi sasa, mimi Baba Kiruasha ninavyojua ni kama hivi alivyozungumza Dr. Sule kwamba kumtumia jini inafaa. Kumtumia vipi, iwe vipi, katika mada inayokuja inshallah fuatilia, nitakuja kulizungumza, nazidi kuliangalia, na kama nitapata maneno kwa mashehe ya kuniweka sawa, pia nitakuja kuongea kwamba nilivyoongea mimi jamani sivyo, sikuelewa. Kwa hiyo ukweli ni huu, nitazungumza kama ninavyozungumza hivi. Mashehe nawaomba tuwekeni sawa, maana vitabu vilivyozungumzwa mashehe wakubwa. Sasa huyu Ibn Taymiyyah nani ambaye anamkataa? Na nitakuja kutaja kwamba katika fatawa zake ni fatawa juzuu ya ngapi, ukurasa wa ngapi, nitakuja kuzungumza. Kwa leo mimi nitaishia hapa insha Allah. Nawatakia kila la kheri. Tunaomba mashehe mzidi kupekua vitabu, mtuambie tukae katika njia sawa sawa. Tunawakubali, tunawaamini, tunawapenda, lakini hili la Dr. Sule tuwekeeni sawa, tulielewe vizuri kwamba kumtumia jini mwanadamu, kumtumia jini inafaa au haifai. Maana hapa kuna neno istikhdam, alafu kuna neno taskhir, ni maneno yamekaribiana maana, lakini kuna tofauti kwamba istikhdam lugha ya Kiarabu ni pana sana, alafu kuna taskhir, ni vitu tofauti lakini vimekaribiana. Kwa hiyo mimi Sina wasiwasi, najua mashekhe wako wengi na wana busara na wanaelewa, watatumia busara zao, watatumia elimu zao, watufahamishe kupitia huku kwenye media. Alhamdulillah, Mungu katuletea media, tunaelimika sana kupitia media. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.